Kwa jina mimi naitwa Lina, ni mkazi wa Lomokea. Bosco ni rafiki yangu wa karibu sana. Lakini ili tukio limetokea linatutatiza. Tujakataa kama kweli kajijeruhi kajiua, lakini umbali alojikuta ametundikwa. Kwa umbali alokutwa ametundikwa na kusema mtu kujijeruhi na majeraha alokutwa asingefika umbali ule kwa yeye mwenyewe mpaka kupanda kwenye mti. Kwa kusema kwa yeye mwenyewe kujijeruhi ni uongo, labda ni kuna watu wamemjeruhi wakamvuta kutoka, wamemjeruhi ndani wakamtoa kwenda kumtundika kwa kule. Na ushahidi wakarudisha, kwani mlango ulikuwa wazi, mtu anaweza akakujeruhi zile zile silaha zako akakurudishia ndani julikane ni wewe. Kwa mahali alipokutwa na tunavyoelezwa, maelezo hayo sisi kwa watu tunaona yanatofautiana na tukio tunaloliona sisi tuliowahi. Maana yake kajijeruhi vibaya mno, kwa kusema kutoka hapa mpaka alipojitundika kwa yeye mwenyewe ni uongo. Hata kama alisema hivyo, unajua kila mtu na mambo yake, kama mwili wake labda ulikataa, alishaona labda mauti yake. Kila mtu mwingine anaweza akasema leo aje nimrudie Mungu wangu, kumbe ndio siku yake ya mwisho. Kwa hiyo alishaliona labda tu matukio yake, roho yake impi vizuri, lakini kusema Bosco amejiua, si ni mtu wake wa karibu sana, ni rafiki yangu wa karibu, tunamjua, ana kilichomuuzi hivyo. Maana kuna mahali alikuwa anakaa mwenyewe, sasa hiyo saa 7 ametoka, alikuwa anakunywa pombe yake vizuri, ana nani, na akapanda to yake vizuri, akasema naenda nyumbani. Alikuwa yuko vizuri sana. Tuseme eti watu wanasema alikuwa yuko vizuri, hiyo ni uongo. Jamani, serikali iendelee kuchunguza hilo swala, wasilichukulie tu juujuu kusema kajiua. Hapana, kujiua umbali aliyojitunika kwa sisi raia tunakataa jamani. Kwa kweli tunakataa hilo. Serikali tusaidie tu. Uchunguzi wa dakika 5 uliotolewa hapana, tujarizika nao kwa kweli sisi wananchi. Polisi wamesema kwamba viashiria vilivyokutwa ndani vinasemekana kwamba amejijeruhi mwenyewe akaenda kujitundika, lakini ingekuwa ni yeye amejijeruhi, umbali alojitundika baba, hata mkiangalia majeraha aliyokuwa nayo asingefika kule mbali. Yaani wamerahisisha kazi yao, ni wataki, lakini sisi tunaomba serikali iendelee kuchunguza. Kuna mtoto juzi amekutwa tena huko mtoni amekufa. Baada na hivi vya kusema wanaingia nyumba baada ya nyumba, ule mtoto akaenda kutupa ndani ya dakika 10. Kwa hiyo tuseme hivi kitu, ule mtoto naye atakuwa amejiua. Matukio yamezidi sana huku. Tutakuwa tuchunguze na wasiseme madili manyumba ya piwa la nini. Unaweza usiuze piwa tu, kwani walomuua ni mnywa piwa? Alomuua ni anauza mirungi? Ni mtu tu, uchunguzi ufanyike kama serikali ijue itatoa tamko gani la mwisho, lakini ile tamko sisi wananchi hatujalikubali kabisa. Tunataka uchunguzi uendelee. Majeraha amejeruhiwa hapa kwenye koo, usoni, yani kama kapigwa. Kachoma, ni kachoma ama na vitu vya ncha kali. Ndio maana anashindwa kuelewa kusema kajijeruhi. Kwa yani mtu hawezi kujijeruhi hapa, ajipige yani kama kaburutwa kapigwa, hapana. Mngekuwa mngewahi mngeona ile tukio, hata nyie mngekuwa na question mark, mngeuliza hili swali kwa wana nani.
Ina maana hata mwenyekiti basi hajawahi kufika sehemu ya tukio.
Afu akajitundike, afu atoe mkanda wake, atoe mkanda kiunoni, ajitundike na ule mkanda.
Mwenyekiti umechelewa, ndio maana hujui chochote.
Na kipigo alichokuwa nacho ni kama mtu amevurutwa, amechafuka.
Mtu amekatakata amejitundika juu ya mti.
Yaani serikali tusaidie sisi kina mama, tumekataa hilo tamko la kusema Bosco kajiua. Tunataka majibu yaliyokamilika. Sisi ni wanawake, tunajua uchungu wa mtoto. Tutaki majibu ya kushotikani.
Amepigiwa simu na Afande Muta tukiwa hapa.
Rafiki yangu mimi namfahamu kwa jina la Bosco. Nilikuwa nafanya naye mazoezi hapo gym Sinoni. Najua ni rafiki yangu sana, ni kijana mstaarabu, mpole. Ni kweli anavuta bangi, lakini ni mtu mstaarabu sana. Mimi nilikuwa nafanya naye mazoezi, tumefahamiana muda mrefu. Hata juzi amenifuata, mimi niko maeneo ya Murieti, lakini amenifuata mpaka Mnarani. Amenifuata mpaka Mnarani, aje kunisalimia. Mimi namjua yeye na familia yake, anakaa pale, nishakuja hapo sana. Ana mke na watoto wawili ninavyojua. Nawafahamu wote, lakini najua ni kijana mstaarabu, mpole. Sijawahi kumkuta kwenye matukio ya ugomvi. Na ukisema kwamba labda amejiua kwa sababu ya bangi, watu wanavuta bangi ni wengi, wengi sana. Lakini sijawahi kusikia mtu anajiua kwa bangi, kwamba amechukua kisu akajitoboa toboa mwenyewe afu akaenda kujitundika. Ni rafiki yangu, naumia sana, nimefanya naye sana mazoezi, nafanya naye hadi sasa hivi Sinoni gym pale. Nimepata taarifa sasa hivi tu hapa, nimepigiwa na rafiki yetu mwingine ambaye tunafanya naye mazoezi kwamba nasikia rasta ni hivyo. Sikutaka kuamini, nilikuwa nyumbani Murieti, kama kuja mpaka hapa kuja kuangalia. Ni kweli. Yaani kwa mtu mimi ninavyomfahamu Bosco, sidhani kama kweli hata kama ni anavuta bangi, hata kama angekuwa anavuta bangi kiasi gani, kuchukua silaha mpaka kujitoboa toboa mwenyewe, Afu akaenda huko shambani kujitundika. Kwa akili za kibinadamu za haraka haraka. Yaani uona jeraha alafu upande. Wewe tu kidogo tu ukajikata hata na kiwembe kidogo tu. Maumivu unayapata afu umejitoboa. Kusaga hata kama ni wewe. Si ni vijana kweli. Na urefu alopanda. Hata kama ni bangi amevuta sado, ndoo, mirungi amekula mirungi labda gunia zima.
Huyu kijana, uchunguzi wetu wa awali tuliouona hapa, vitu alivyovijeruhia ni hivi hapa. Visu viko hapa ndani na panga, bangi ziko hapa hizi zingine, mirungi iko hapa ndani. Ni kwamba na kwa taarifa ya wale majirani zake wenyewe walikuwepo ambao wamezungumza na kila mtu akasikia pale kwenye migomba, ni kwamba toka saa 7 ya usiku alikuwa anasema leo hajisikii vizuri. Hawa majirani zake wanasema hivi, acha polisi sasa, kwamba hajisikii vizuri na wala sitaki kulala hapa. Akagonga mlango wa mama fulani jirani yake, akamwambia naomba nilale huku. Yule mama akamwambia hapana, lala huko huko utakuwa tu salama, usije ukalala huku. Yule kijana akarudi ndani kwake, lakini baada ya muda mama yule kutoka, wanamtafuta yule Yasi akawa ameondoka. Hawa majirani wa hapo wote wanasema tumemtafuta usiku mzima. Mwenye nyumba akampigia jirani ya pembeni kwamba nasikia Lasi amepotea, ameenda sehemu ambayo haijulikani wapi. Wakaanza kumtafuta, wamemtafuta kwenye migomba yote wamemkosa, wamemtafuta kila mahali wamemkosa, mtaa mzima. Wanasema asubuhi hii ndio wameshangaa tena wamemuona ametundikwa pale kwenye nini, kwenye mti. Kwa hiyo kwa taswira hiyo, muonekano wake, kwa sababu yeye alisema leo hajisikii vizuri, na baadhi ya wazake wa bodaboda wanazungumza hivyo kwamba alikuwa hajatulia. Mimi najiuliza kama ni kweli jambo hili lilikuwa limekaa hivi, kwa nini usipige simu ya mwenyekiti kumpa taarifa usiku kwamba mwenyekiti, hapa kuna jamaa, kuna mwenzetu mmoja mazingira yake sio mazuri, na kazi ya mwenyekiti si ndio kuja kutuliza usalama na kuja kumkamata kumpeleka polisi au kumhifadhi kwangu? Kwa nini hawakutoa taarifa kwangu mimi? Lazima hapa tujiulize, na wananchi wote wanatoa taarifa kwangu mimi inapotokea shida. Kulikuwa kuna agenda gani hapo? Kama mtu amepotea kuanzia usiku ndani kwake ametoka, na tunaenda kule tunaona kuna silaha, kuna mirungi, kuna bangi, wewe unaamini nini hapo? Kwa hiyo jeshi la polisi hata taarifa yao wao wanaosema tunaweza kusema sio kweli, kwamba mazingira haya yanajidhihirisha kwamba ni mambo ambayo matukio walikuwa wanajua hawa wenyewe, na kama ni kuzuriana wamezuriana wao wenyewe, sio mtafute mchawi kutoka nje, sio kweli.